Mtazamaji, hii ni Safiri Kenya na leo tunasafiri na wewe hadi katika kijiji maarufu sana, kijiji kikubwa cha Maweni ambacho kiko katika eneo la Voi. Maweni ni kijiji ambacho kiko juu ya mawe na nitawaonesha kwa nini kikaitwa Maweni, kisha tutaangalia maisha ya watu katika eneo hilo la Maweni na hali kadhalika niweze kuwazungusha upande wa pili mjionee mazingira kamili yaliyoko katika kijiji hiki, na ikiwezekana pia tunaweza tukaongea na wenyeji wachache ambao watakubali kuzungumza nasi kuhusiana na swala nzima la Maweni. Sasa hapa niko karibu kabisa na kijiji hicho, mita kadhaa tu tutaweza kuingia na tuzunguke na wewe pamoja, na kuomba kama huja subscribe, bonyeza kibonyo ili tuweze kuwa pamoja katika safari hii ya kuonyesha Maweni. Nyuma yangu kama unavyoona ni barabara za hapa Voi. Saa hii nateremka Maweni, na kwa mbele unapoitazama kijiji hiki kiko na mpaka taa za kumulika usiku kama unavyoona, na hali kadhalika sasa hivi mita 2-3 hivi nitaingia katika kijiji hiki, na natumai tutasafiri pamoja ujionee mengi kuhusiana na vile nilikueleza maisha na mengi kuhusiana na kijiji hiki. Nitaingilia hapa kwenye hii taa kubwa hivi kama unavyoona iko katika mwanzo wa kijiji hiki, na usiku inamaanisha kwamba kijiji hiki sehemu kubwa yake huwa iko na mwangaza mwingi. Kwa hivyo ujambazi ni kama hakuna kama vile watu wanadhania, lakini swala muhimu nataka kuonesha ni kuhusu kijiji ambacho kwa kweli hakuna barabara za kutosha, na kukitokea ajali yoyote hapa inaweza kuwa kizungumkuti kuweza pengine kizungumkuti pengine cha kuweza kusaidika.
Fanya hivyo dadi.
Naam, wakati nimeingia hapa Maweni nimekutana na vijana na wenyeji wa hapa wangetaka kunieleza machache kuhusu Maweni, na mtazamaji kuwa tayari kuwasikiza wanachokidai, wanachokiongea kuhusu maeneo yao.
Fanya hivyo dadi.
Unaitwa nani majina yako?
Ndio, mi naitwa Mwarasu wa Zantajwela Mwazanta Farusi. Mi ni mkazi hapa Maweni, nimezaliwa hapa. Ndio.
Nieleze kijiji cha Maweni kiko vipi?
Kijiji cha Maweni kijiji ambacho tuna amani, tuna upendo na maendeleo pia yanaendelea kuonekana. Kama ukiangalia kuhusu mambo ya hii lights ambazo zimetengenezwa hapa usiku, kuna ng'aa, unaweza tembea hata usiku. Zamani watu walikuwa wanasema kwamba unaweza kuwa kwamba ukipita hivi kwa giza unaweza vamiwa ukashikwa ama nini, lakini kwa wakati huu unapita tu roho safi. Ndio.
Kitu nimegundua kwamba ni kwamba Maweni hakuna barabara za kutosha, gari kukitokea moto pengine hakuna usaidizi mnaweza pata kwa sababu hakuna gari inayoweza kuingia ndani.
Ndio. Ndio.
Mungetoa mwito wote?
Kulingana na vile unasema kiongozi, ni kwamba Maweni upgrading scheme ni bado haijakuwa approval kwamba imefika mwisho, lakini kuna wakati ambao barabara inasemekana itapita. Tuko na allotment letters, tunangojea kushakuja hizo title deeds, alafu ndo barabara zipite mahali ambazo zinafaa zipite, na kila mtu aende mahali ambapo anafaa kuwe.
Oh.
Ndio, kwa hivyo si eti hiyo program haijakuwa, iko katika list na kuna wakati itakuja,
Ni follow up.
Itakuwa followed up.
itakuwa follow up.
Oh, okay.
Lakini pia imechukua muda mrefu. Maanake kuanzia tukiwa vijana wadogo mpaka saa hizi tumeambiwa oh, sijui nini nini nini, barabara itapita, lakini mpaka leo
Kuna watu wanaharibu jina, wanasema Maweni ni mahali kwa walevi, ni mahali pa ukora. We utasemaje kama mwenyeji?
si watu si kama mimi mwenyeji nasema vipi, wale watu waga wanakuja, hao ni wageni. Wale wageni ndio wenyewe wanatuharibia jina, lakini sisi wale wakazi hapa Maweni hatunaga hayo mambo.
Hata kwa ufupi mwenzangu ama mwenzangu mtangazaji, tunasema hivi, hakuna mtu yote ambaye ameleta ripoti imetoka Maweni ya kutoka polisi kuwa ameshikwa kabari ya Maweni. Ni ile jina tu Maweni, yaani anatuharibia Maweni. Mimi kama hapa ni mzee, nimekaa hapa, hapa ni kwangu. Kwa hivyo hakuna ukoroto napita Maweni, isipokuwa kitu ambacho tunataka ni zile taarifa zile taratibu zilipitwa.
Naam.
Kama sasa hapa umesimama, tunawepa kuna barabara inapita inaenda mpaka wa bridge huko. Hapa ni barabara tumeketi. Kwa hivyo tunastahili zile ploti ziizinishwe, Zipasishwe barabara na tukae na amani na tukae na upendo, na nyumba ndio zijengwe. Hata hivi kuna watu wanataka kujenga lakini wanashindwa, watajenga vipi? Kwa sababu nyumba wajui ni
Ndio. Cha mwisho kiongozi.
Planning yake. Ya mwisho.
Ndio.
nini yake,
Cha mwisho kiongozi, nikisema ni kwamba nasema ni shukrani sana kwa vile umekuja kutembelea katika maeneo ya Maweni kusema ukweli ambao unaendelea hapa. Tunaomba hivi kwa yule ambaye ananitazama, yule ambaye ananisikiza, kama kuna uwezo ambao unawezekana, haraka iwezekanavyo, kila mtu apate kibali chake cha hati miliki, ajue vile anaweza fanya, ama kama anaweza chukua mkopo mahali kokote ajenge nyumba yake, maanake ukiangalia ni mtaa mabanda, ukiwa na hati miliki kuna vile unaweza saidiwa kwa upande wowote ule.
sehemu yake ya good. Good. Yeah.
Na mambo ya barabara ungeambia serikali nini?
Ndio serikali nasema hivi, serikali ikishachukua jukumu ya kwamba Maweni hii ambayo iko Voi, Maweni ziko mahali kwingi, lakini hii ya Voi kama itakuwa ishachukuliwa kwamba serikali imegundua kwamba kila mtu anafaa kuwa na ground yake, si ndio?
Ya kugawa mgao wa mashamba ya maploti ya.
Aha, aha.
Inasemekana kwamba kila mtu achukue mkopo ama afanye vile serikali itafanya imsaidie kwa kujenga na kuishi badala ya kuishi kwa maisha haya ya nyumba za kuanguka kila wakati.
Hata kuongezea
Mvua pia inasumbua mara kwa mara.
Naam.
hata kuongezea
Kukinyesha mvua katika hii area, unaona kiongozi, kukinyesha mvua katika hii area, watu wengi waga wanatoka hata kwa manyumba zao, manake unaogopa hicho kiambaza kisiangukie. Unaona ukuta umelala, unaogopa, unaona ndio zikijaa pia sanitation iko low kimpango fulani.
Ah, aha, inaanguka na sewage pia zikijaa hawaji kuchukua. Iko low.
hata kuongezea
Ah, naam, naam.
Ndio. Asante,
kuongezea
Na
shukrani.
kuongezea kiongozi,
pia
Aha, aha,
kuongezea kiongozi.
si si
Hii ni kijiji ambalo kiko katika tauni ya Voi.
aha, aha. Ah,
Kwanza hii ndio tauni ya Voi. Kwa hivyo hii inastahili ikae kama kijiji, kikae stahili kuliko hata vijiji vingine.
naam. Mhm, mhm. Kabisa.
Hii inataka ipanuliwe, ikae kama ndio tauni ya Voi.
Sawa. Mhm.
Yeah.
Nashukuru kiongozi,
Sawa kabisa wazee.
Yeah.
ndio.
Asante, asante sana.
Nashukuru.
Safi sana.
Asante sana. Asante. Wacha nipige mtaa, sio?
tumepatiwa.
Sawa.
God bless.
Asante.
God bless.
Na mtazamaji, kama unavyoona, hao ni wenyeji, wakazi, vijana na wazee wa kijiji hiki, na wanasema kwamba kinaitwa Maweni kwa sababu kama unavyoona kina mawe mengi katika eneo hili, na pia wanasema kwamba miundo msingi mingine sio mingi, na pengine mama anaweza kusema kitu kuhusiana na kijiji cha Maweni.
Mwambie bunge langu nimempeleka wapi? Kama shida analia anatoa.
Unasema nini kuhusu kijiji cha Maweni?
Eh?
Mm.
Mimi la kundi watu nao mwanamke amenipokonya bunge langu, baadaye sijafanya kazi.
Eh,
Hata nilikuwa sina pesa. Bunge langu amelichukua bila sina pesa.
asante sana. Na mtazamaji, hawa ni wakazi wa eneo hili la Maweni, na kulingana na wenyeji wa hapa wanasema kwamba barabara haziko kwa wingi, na kwa hivyo gari za mazima moto na gari za mazima moto na pia gari za kuleta maji ama miundo msingi mingine haziwezekani, kwa sababu kama unavyoona ni kijiji kiko na nyumba za kitambo, nyumba za zamani.
Na anisaidie bunge.
Unaona kijiji cha Maweni nimekiacha ili niweze kukuonesha kimepakana na reli ya zamani hii hapa, ambayo reli hii imegawanya kijiji cha Maweni na vijiji vingine huko chini, na ule unaoona kwa mbali unaitwa mlima wa Sagala. Kwa hivyo ni kijiji kikubwa, na nikiweza kukuonesha kwa umbali ni kijiji kikubwa mno ambacho kwa kawaida Maweni katika maeneo mengi ni vijiji vinavyojengwa juu ya mawe, na hapa pia maeneo mengi ya kijiji cha Maweni pia kuna mawe. Kwa hivyo nikimaliza ziara hii hapa upande wa nyuma, nitaingia ndani pia nikuoneshe kwamba ni kijiji ambacho kama nilivyokuambia ni kikubwa sana na watu ni wengi, lakini kulingana na wenyeji wanadai ya kwamba hakuna barabara za kupitiwa na magari. Kwa hivyo ukiwa unamiliki gari Maweni, huwezi ukakaa na hiyo gari nyumbani kwako, pengine uiache mjini ama maeneo mengine, kwa sababu hakuna planning. Na wanadai ya kwamba pia kaunti iko na nafasi kubwa ya kuweza kufanya planning ya kijiji hiki na pengine Kiweze kuwa planned, barabara ziweko, mambo ya sewerage system itengenezwe na miundo msingi mingine. Na wananchi pia wanadai ya kwamba hakuna ujambazi kama ilivyokuwa zamani, na wanasema kwamba wanaoharibu jina la Maweni siku hizi ni kijiji kizuri. Kama unavyoona nyuma yangu ni mawe, mawe, mawe ni mengi, kumaanisha kwamba kikiitwa Maweni ni ukweli kwamba ni eneo lililo na mawe sana kama unavyoona mawe. Na sasa hivi nikiwa upande huu wa nyuma, nataka kukuonesha ndani sasa ya laini nyingine ya kijiji hiki ili uamini ninavyokueleza. Kama unavyoona majengo ni ya zamani, mengi yamechakaa, na ninavyopita huku na ndani hakuna gari inaweza kupita hapa kwa sababu wanadai ya kwamba planning ilifanywa vibaya. Angalia mawe, angalia ukubwa wa mawe ambayo wengi wanadai ya kwamba sehemu hii iliitwa Maweni kwa sababu ya mawe haya. Na kama unavyoona ni kijiji cha zamani, japo kuna wengine wanajenga nyumba za siku hizi kama unavyoona, lakini nyingi zimekaribiana, huwezi ukapitia na pikipiki ama gari. Kwa hivyo ni eneo ambalo kwa kweli linahitaji, kama wenyeji wanavyosema, linahitaji marekebisho. Serikali ya kaunti pengine ama ile ya kitaifa wanahitaji kuirekebisha angalau kiwe kijiji cha kisasa. Naam, niko ndani ya Maweni na kama nilivyokuambia niko na wenyeji ambao wangetaka kijiji hiki kirekebishwe, na watasema maneno mawili matatu pengine kuhusiana na kijiji chao, na kama unavyoona wamepumzika kwa amani, lakini wangetaka kusema lolote kuhusiana na kijiji chao kwa kifupi. Sema tu majina yako alafu seme.
Mimi naitwa Danson. Sasa tungeomba tu kijiji itengenezwe fresh nini, hata kuwe na barabara hapa at least, hata just hata wamama wako hapa, wamama wana mimba hapa wa kujifungua, hakuna barabara ba.
Naam, ni maoni mazuri, na mwenzake hapa angetaka pia kusema, ni kijana anafikiria kufanywe nini ili kijiji hiki kiwe sawa. Mtazamaji, sema majina yako kisha endelee.
Kwa majina naitwa Ali, ni mkazi wa Maweni. Kwa tuwaomba usalama pia.
Usalama unajua hakuna usalama hapa kabisa.
Usalama huu hakuna kabisa. Kama juzi kuku imeachwa yatima hapa. Kuku imeenda hivi hivi vifaranga vikaachwa.
Naam, hayo ni maoni ya wenyeji wa Maweni, na kama wanavyojua kila mtu ana maoni yake, na Maweni ni kijiji kizuri kulingana na wengine, na wengine wanasema kwamba kuna wizi mdogo mdogo ambao serikali pengine inaweza ikaingilia kati. Pengine una maoni yoyote kuhusiana na kijiji chenu?
Kwa majina naitwa Samuel Ngure na mimi ni mkazi wa hapa Maweni. Na hapa Maweni sisi hapa tuko tunaomba barabara. Juu kulingana na hapa saa zingine shida inatokea, bike haiwezi ingia mpaka kwanza kama mtu amegonjeka aweze kumbana mkono tangoje kufika town. Sasa inakuwa ni changamoto pia. Sasa kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama inawezekana vizuri zaidi hapa Maweni kujengwe kama barabara, ingekuwa vizuri.
Naam, mtazamaji, kama unavyosema kijiji cha Maweni kina mawe mengi, na pengine hayo mawe ndiyo inasababisha pengine watu kukiita kijiji cha Maweni. Na sasa nikiwa ndani hivi hivi naweza kukuonesha mijengo mingine ya Maweni, na kama unavyoona ni mijengo mingi tu, lakini mingine inakaa hivi. Kama unavyojua ni eneo la zamani sana, na wengi wanadai ya kwamba ni ya miaka ya 70 na pengine 80 hapo wengi walianza kuishi hapa. Na nikiwa hapa hapa ndani nikuoneshe idadi ya mawe kama nilivyokuonyesha katika maeneo mengine. Mawe ni mengi na pengine kikaitwa Maweni kwa sababu hiyo. Na wenyeji walivyosema awali, unakumbuka walisema kwamba Maweni ni kijiji ambacho kinakuwa siku baada ya nyingine.
Naam, japo kuna manyumba ya zamani, bado kuna wale ambao wanajaribu kuboresha nyumba zao, na kama unavyoona ni wengi. Sasa hivi niko katika upande wa pili wa kijiji hiki ambacho nimekuambia ni hapa ni mpakani wa Maweni na mtaa wa Voi, yani town ya Voi, na manyumba ni mengi ambayo watu wanaendelea kuimprove na kujenga na kuwa katika mstari huo, pengine kuboresha maisha yao. Na kama unavyoona, mimi nikiendelea na ziara hii, watu wengi wanataka kusema, lakini kutokana na hali ya wakati sasa inabidi tupange siku nyingine ya kuweza kuzungumza kuhusu Maweni. Lakini hata hivyo, generally ni kwamba hakuna barabara, hakuna maji ya kutosha na hakuna miundo msingi mingine kama vile ya vyoo. Na kama unavyoona, hamjambo jamaa. Hey, maji imetoboka. Pole mazi. Hayo ni maji kama unavyoona. Nilikwambia maji yapo, lakini mengine yanatobolewa kwa sababu mifereji imepitiwa juu juu tu bila barabara. Sasa niko upande wa pili wa kijiji hiki, kama nilivyokuambia ni kikubwa sana, na wenyeji wanaotaka kusema pia nitaenda kuwaongelesha kama nilivyokuahidi, na tutaweza kusema nao. Niko upande sasa wa mbele ambapo ni mpaka wa Voi Town na kijiji hiki, na kama unaona sewage pia iko katika eneo hili, japo haijafunikwa, na wengi wanadai ya kwamba nyingi ziko hali hii. Mtazamaji, sasa niko upande wa pili ama wa tatu na wa mwisho wa kijiji hiki, ambapo kama unavyoona nyumba kwa mbali pale ni za railways ambazo zimepakana na kijiji hiki upande mwingine, na kama unavyoona pia uchafu unarundikana katika eneo moja, na nataka nikuoneshe kwamba ni kijiji ambacho pengine kikiboreshwa huenda kikawa kizuri. Nazunguka upande wa mwisho kuweza kukuonesha, na pengine kama nitapata mwenyeji wa hapa aweze kukuelezea maoni yake kuhusiana na kijiji hiki, na kina takriban kulingana na wenyeji familia zaidi ya familia 300. Na kama unavyoona vile nilikueleza, muundo msingi wa majengo ni hali ya chini, na kama nilikueleza pia ni kwamba wengi wanaishi hapa wamekodisha, ingawaje wengine naambiwa pia kwamba wamejenga nyumba zao japo hawajaboresha nyumba hizo kuwa za kileo. Sasa nataka niingie sehemu ya mwisho kuweza kukuonyesha.
Mtazamaji, unafikiriaje kuhusiana na kijiji hiki? Je, ungetaka miundo msingi yoyote iweze kuwekwa ya kuweza kurekebisha kijiji kama hiki? Na je, ungetaka nini ifanywe ili kuweza kuwa katika mstari wa mbele, kiboreshwe na mambo ya miundo msingi kama ya barabara, maji na sewerage ziweze kutengenezwa? Ni maisha ya chini, japo wengi wanalia kwamba serikali ina uwezo wa kuwasaidia. Sawa, hadi wakati mwingine, mimi nakuahidi ya kwamba nitaendelea kukusafirisha maeneo mengi, ujionee maeneo mengi. Hiyo ninayoiacha nyuma ni Maweni na naingia mji wa Voi sasa. Na hadi wakati mwingine, kabla hujaondoka katika safari hii, subscribe ili tuweze kuwa pamoja, tuweze kuendelea. Hii ndiyo Maweni.